Shetani ni roho, usimpe ibilisi nafasi. Lazima ufunge milango yako ya kiroho. Ukimpa nafasi tu, akianza kukushambulia, lazima atakupelekea kwenye kukata tamaa kabla hajakuangusha kabisa. Maana ukiona uko katika hali ya kukata tamaa, ni hatua moja kabla hujaanguka kabisa. Namna gani tunampa ibilisi nafasi? Kwa kuruhusu milango ya udhaifu wetu itumike na shetani. Milango ya udhaifu ni maeneo ambayo shetani anajua ukiwa katika hali hiyo anaweza akakushambulia kwa urahisi. Kama ilivyo milango ya kwetu nyumbani, milango yetu ya kiroho ni maeneo. Hayo maeneo yanaweza yakawa ni mazingira, kwamba ukiwa mazingira fulani anajua anaweza akakushambulia. Inaweza ikawa ni watu, ukiwa na watu wa aina fulani anajua hapa anaweza kumshambulia kirahisi. Inaweza ikawa ni vitu, inaweza ikawa ni tabia, pengine ni tabia ya hasira, pengine hiyo ni milango ya udhaifu. Kwa adui atatafuta mazingira ili ile milango iwe wazi, maana isipokuwa wazi hawezi kuja kushambulia. Kuwa makini na hiyo milango, usimfungulie adui. Ukimpa nafasi tu anaingia na lazima afanye uharibifu. Wewe unajua ni mahali gani, ni mazingira yapi, ni watu gani, ni tabia gani ambayo shetani aliitumia zamani, jana, juzi, mwaka jana kuingia na kukupa shida. Chunga, maana shetani iko hivi kwenye ulimwengu wa roho. Tabia yake ni kuja kurudi kwenye milango ile ile aliyokushambulia wakati ule, anarudi pale pale. Sasa hivi umeokoka, sasa hivi ulishakiri kuhusu ile milango, pengine mingine ulitubia, unaishi vizuri ndio, lakini atarudi kupitia ile ile kuangalia ikoje, umekaaje. Na wakati fulani atatuma mawakala kupitia katika milango ile ya kwako ya udhaifu, nendeni mkamchokoze chokoze katika eneo hili ana udhaifu fulani. Sasa ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuwe tayari na tuzijue hila za shetani. Ukijua ya kwamba hili eneo nalochukizwa hili eneo nalochokonolewa hili ni eneo langu la udhaifu na nilishawahi kuanguka, kuwa macho zaidi. Na unapokuwa macho zaidi, hataenda moja kwa moja, ataenda na kurudi na atatengeneza na mawakala wake wengi ili kuchokonoa pale. Wewe endelea kuwa macho zaidi kwenye hilo eneo, usimpe nafasi. Mungu anajua ya kwamba tuna uwezo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu kufunga milango yote ya udhaifu. Ndio maana asema usimpe nafasi, atarudi. Kwa neno moja, shetani ni king'ang'anizi, huwa haachi, lazima arudi. Kama mlango ulikuwa ni kwenye familia yenu na ukaufunga, umeshajua kwamba wewe sasa unasimama katika nafasi gani, ukaufunga, Yesu akakufungua pale, bado atarudi kupitia ule mlango, aone unaishije pale. Uchunge huo mlango, maana kinachotokea ni hivi kwa sisi ambao tumeamini tuko makanisani, anakuja, anaweza asifanikiwe kusumbua, kukuharibu au pengine kukua, lakini anakuta kuna kanafasi fulani, akampi nafasi kuishi ndani mwako, lakini kanampa nafasi kukushambulia. Umekaachilia, atakushambulia mfululizo mpaka sasa utaanza kujihisi umechoka na wokovu utafikiri umebeba dunia. Wakati unafikiri hivyo, anaanza kukuhubiria. Jue kuna milango iko wazi, anaanza kukuhubiria mambo mengi ambayo usipokuwa makini utajikuta umeshachoka na imani yenyewe. Inawezekana una familia yako, maradhi, magonjwa ni mambo ambayo umekuwa ukiomba. Nenda kwa akili ujue namna gani adui akishajua hapo anaweza akakuhubiria hata kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maombi yako. Kwa hiyo akikuta shetani umefunga mlango, atarudi tena kucheki. Akikuta umefunga, ataondoka, ataendelea kuangalia. Sasa wengi hawako ving'ang'anizi kwenye imani kama alivyo shetani. Narudia, sisi tunapaswa kuwa ving'ang'anizi zaidi. Yesu kwa mfano alisema kwenye Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza ya kwamba imewapasa kufanya nini? Kumwomba Mungu siku zote, siku zote, wala msikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu anayepingana na sisi ni king'ang'anizi. Ukisema hapa nimeweka chini silaha zangu, umeumia. Kuna watu wengine shetani akiona huyu siwezi kumkamata, lakini ana marafiki ambao hawa wana vitu vyangu, anakwenda kule kwenye marafiki anawatumia. Sasa wewe ukifika pale unaanza kumwagika kumwagika, lakini kule ndani mwao kuna vitu vya shetani, roho ya uwakala. Sasa wanaanza kuingiza vitu vyao hatua kwa hatua, giza linaanza kuingia kwenye maisha yako.
Ukishafahamu udhaifu wako au mlango wako wa udhaifu, simama hapo kwenye maombi kila siku ukimwomba Mungu Roho Mtakatifu akupe nguvu hapo kwenye huo udhaifu. Haleluya. Huku ukiwa macho na watu, vitu na mazingira. Wapendwa, ndio maana tunapookoka unajikuta huwezi kwenda tena kila mahali. Sio kwamba imeandikwa ukienda mahali fulani ni dhambi, ila kwa sababu Roho wa Mungu anakaa tayari, anakupa ile awareness, umakini wa kuchunga hata mahali ambako unapaswa kwenda. Ndio maana wakati mwingine hata kabla hujaachana nao marafiki wengine wanakukimbia, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo inabidi viondoke. Maana kama wewe unafanya kila kitu lakini una kitu chake shetani, bado huo ni mlango. Nazungumzia usimpe ibilisi nafasi. Umeokoka ni kweli, lakini wewe unampa ibilisi nafasi. Ana milango mingi, atakushambulia, atakuzuia, atakukosesha amani, atakupiga huku na huku, alafu utakata tamaa. Wewe utampa ushuhuda nani ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wakati unakata tamaa? Nani atakuelewa kama hajaona tofauti ya maisha yako na ya kwake? Utamwambiaje ya kwamba haya maisha ninayoishi ndio maisha yaliyo sawa? Lazima aone badiliko kwako. Sasa wewe kila siku unakata tamaa, kila siku umebeba mizigo kwa sababu ya milango iliyo wazi. Utamshuhudiaje mtu mwingine ambaye yeye anapitia matatizo, anapitia changamoto kama? Utampa ushuhuda gani? Haleluya. Ndio maana unakuta watu wameokoka wanatoka makanisani, wakiingia mtaani huwezi ukawatofautisha, mazungumzo yao hayako tofauti, marafiki hawala huwezi ukawatofautisha, wanakokwenda wanafikiri wanaweza wakaenda kila mahali, hujitambui. We utatoa ushuhuda upi? Mungu amekuita watu wakuone, wakusome wewe kama barua, wamuone Yesu Kristo ambaye ameingia huko kwenye maisha yako. Wewe kama kila kitu unasema, kila tabia wanayoiona huko dunia wanaiona kwako, wanasoma nini? Nani atasoma nini? Ajifunze nini? Wale wanaosikia hao siku hizi Bwana tumesikia anaokoka, ndio watasikia, siku moja watakutana na wewe, watajifunza nini kama wewe umekandamizwa? Watu waone ya kwamba mbona kila kitu kinaenda, lakini bado anasimama imara. Uweze, Biblia inasema uweze kuwaeleza watu kwa unyenyekevu sababu ya tumaini ulilonalo. Kwa nini unakuwa tofauti? Kwa nini wewe unapata mashambulizi haya na haya lakini unakuwa tofauti? Uweze kuwaeleza na watu waelewe kwa kuyatazama maisha yako. Namba 2, uwe makini na marafiki au watu wa karibu nawe. Inawezekana ukikutana na watu fulani ndio chanzo cha wewe kufungua mlango. Unasema unaweza usiwakimbie, lakini kama nikikutana na mtu fulani na nini, yale maneno tunaongea au tunaamna mahali tunakoenda ni sababu ya kufungua mlango. Uwe makini, maana unapaswa usimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Hakuna mtu yeyote ambaye hatuwezi kumwacha. Kama unaona hii ni sababu ya kwangu ya kuangamia, weka pembeni, songa mbele. Haleluya. Ya tatu, chunga unachotazama kwa macho yako. Macho ni mlango mkubwa sana. Kuona kunaacha picha kwenye akili, kwenye fahamu. Ndio maana utakuta watu wengi hawawezi tena kuomba wala kumwabudu Mungu. Kila akiingia akitaka kuomba, visuals, shetani ana mlango kupitia vitu alivyotazama kwa macho. Analeta ile picha, yeye, unaona wewe ulikuwa hapa hivi kabisa, ulitazama hii, alafu unaabudu Mungu wewe. Utaabudu nani tena wewe? Kitu chochote kisichompa Mungu tukufu usikitazame. Niliwahi kusema hapa, haiwezekani ukatembea njiani na ukatazama vitu visije vitu ambavyo vya ibilisi. Huku duniani kuna vitu vingi, lakini angalia macho yako uwe umeyafundisha yasikodolee uovu kwa muda. Haleluya. Vitu hivyo vitakuja, sijui ni unaangalia simu unafanya nini. Weka agano na macho yangu, hata kama kitatokea pap, haraka ninakiondoa, sintatazama kitu kisichompa Mungu tukufu. Weka agano. Ayubu sura ya 30 anasemaje? Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Nawezaje? Macho yetu sio ya kuona kila kitu. Mungu hajakupa macho ya kutazama kila kitu. Wewe hayo macho unatazama kila kitu kichafu huku duniani, halafu unasema namuelekezea Mungu macho yangu. Yapi?
Mtume Paulo anasema macho yaliyojaa uzinzi. Siku hizi na hizi simu yamejaa uzinzi. Ataangalia pornography kwenye simu mpaka yatalewa uzinzi. Utakuta amekaa akiangalia, ni mvulana akiangalia, kila ameshaangalia mapornography amechoka, macho yamejaa uzinzi, kila mtu anayemuona ni mkubwa mdogo. Hayo macho ukija kanisani unamuinulia macho gani Mungu? Hayo. Haleluya. Chunga macho yako. Tayari ni mlango. Na kabla hujafanya, ukipiga goti tu unatamani siku hiyo nimetubu, na umetubu kabisa, nimetubu na ile, ukiingia hivi unataka kumwabudu Mungu, analetea ile picha, maana simetunzwa hapa na huo ni mlango. Shetani anakuja, wewe si ulikuwa unatazama hii, si unajua tena siri tena, ukawa umekaa chumbani kwako hamna mtu anakuona. Hii angalia, kuabudu kuko tena hapo. Vivyo hivyo inafanya kazi kusikia vitu unavyosikia, masikio kuna mlango, kuna sauti zinahifadhiwa. Ndio maana shetani huwa anatumia sana kuwasemesha watu pia. Unachokisikia wengi unaona, unajua wanafunguliwaga kanisani huku kutoka kwenye kusikiliza miziki ya dunia. Usisikilize chochote kisichompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea umefika mahali umekutana nacho kwa bahati mbaya, usipoteze muda pale kama huna nafasi. Mimi ikitokea kwamba niko pale siwezi kuondoka na inabidi nisubiri, sawa, lakini wakati wote nafungua sensa zangu zaidi kumuita Yesu na damu ya Yesu ili nisinajisiwe na kile. Haleluya. Nikitoka pale niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo ukianza kuja hapa, Baba katika jina la Yesu, sauti zile zinakuja ule mziki. Kuna Baba katika jina la Yesu tena hapo. Haleluya. Shida ni nini? Ni mlango ambao ulitumia masikio, si ndio? Mlango mwingine, kuwa makini sana na mavazi. Mavazi ni mlango. Na hapa kama nilivyozoea kuzungumza, nitazungumza. Sababu kuna watu hapa wanasema, mtumishi naomba leo usiende hapo. Ninagonga hapo hapo. Mavazi ni mlango. Nataka mjue ya kwamba wapendwa katika Kristo, nikiacha kusema hapa na hakika nitadaiwa, ya kwamba kuzimu kumeachia mavazi mengi na mitindo mingi ya urembo. Wote mnajua na huwa tunahubiriwa, na sio hapa tu. Naona watu wengi, watumishi wengi huwa wanajitahidi sana kuhubiri hiki kitu. Haleluya. Hiyo ni wazi. Sasa we kama mtoto wa Mungu inabidi uwe makini. Sio kila vazi ni la kwako, sio kila mtindo ni wa kwako. Shetani hawezi kuacha kufuatilia kama unavaa mavazi ya kuzimu. Yaani yaeke hivyo, maana kuzimu ndiko kuna usiku. Hawezi kuacha kufuatilia kama una mitindo ya kuzimu, hawezi. Na wala usijidanganye, na sitaki kukudanganya hata kidogo. Na Roho Mtakatifu anachukizwa sana anapoona mpaka hata kanisani mnaweka mitindo ya kuzimu, mavazi ya kuzimu, mnakuja nayo kanisani. Bwana Yesu asifiwe mchungaji, na mitindo yako ya kuzimu. Haleluya. Sitaki kuwa mtu wa sheria, legalist, lakini nataka niwaeleze ukweli juu ya area hii ya mavazi. Soma Biblia ujue ni vazi lipi linalomstahili mtoto wa Mungu. Yale mengine ondoa, usilete hapa hata Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulete mavazi ya kuzimu tukawape watu wahitaji. Choma moto ili Mungu aone hiyo nia yako ya kwamba unachukia kwa dhati. Haleluya. Mimi nimeshasema nafasi yangu. Najaribu kuwaeleza, siwezi. Siku hizi hata ukigugo mavazi ya kuzimu, bahati nzuri Google zina kila kitu utayakuta, lakini hayo ni mojawapo. Acheni, jua wewe ni mtoto wa Mungu. Kabla hujafanya maamuzi ya kununua nguo yoyote, jua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nataka kununua hii nguo. Haleluya. Roho wa Mungu akikwambia endelea nunua, nunua, alafu kisha nunua sema sijui pia ilikotoka, mimi naona inanikaa vizuri, basi ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu atakuona. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kwenda kupima, ni ndefu ndio, wakina mama na akina dada, ni ndefu ndio, lakini acha, vinakubana. Acha, achana na hivyo vitu vinakubana. Usimpe ibilisi nafasi.